Klabu ya mpira wa vikapu kutoka kaunti ya Busia Raptors inaendelea kunoa makali yake mbele ya mashindano ya ligi ya kanda ya Nyanza na ile ya Magharibi mwezi ujao. Akizungumza na meza ya spoti, kocha wa timu hiyo Christine Wabala anasema kwamba lengo lao ni kukuza michezo huo katika kaunti ya Busia na kuendelea kunoa wana vikapu chipukizi kama vile mabingwa wa kanda ya Magharibi kwa michezo ya shule za upili, shule ya upili ya Sigalame ambayo ilimaliza katika nafasi ya pili kwenye michezo hiyo kitengo cha kitaifa na itawakilisha taifa hili kwenye mashindano ya Afrika Mashariki mwezi wa Agosti nchini Rwanda.
So far we have this team here with us. Na kuna wengine wameenda. We have most of our players in Sigalame who are in the nationals. Most of the players are from here. We feed them. Some of our players here are in Ambira. We feed players in Ambira, Sigalame, and most of the schools around us. So that's what we are doing currently. Tumejoin league ya Kisumu na mchezo wetu wa kwanza ni tarehe 9 mwezi wa 6. Ndio mchezo wetu wa kwanza tunaenda kucheza.
Naibu kocha wa timu hiyo Joseph Wanyere ameirai kaunti ya Busia kuingilia kati na kuipa The Raptors ufadhili wanaohitaji wakati wanaposhiriki mashindano mbalimbali, zaidi kuifana klabu hiyo ili wapate fursa ya kushiriki michezo ya ligi kuu humu nchini.
Kupata support yoyote kutoka kwa the county government, na tuna wazo kuwa county government inapewa pesa ambayo inafaa ishughulikie michezo, lakini ukweli ni kwamba hata mipira peke yake ni juhudi zetu sisi kutafuta na kuhakikisha vijana wameweza kupata training ya kutosha.
Dan Kankoba, Michezo Magharibi, kaunti ya Busia.